Vile unatumia kile ambacho unapewa. Mstari wa 16 inasema hivi: mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida ya talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaficha fedha ya bwana yake. Tunasema swala si kile ambacho unapokea, bali swala ni namna unatumia kile ambacho unapokea. Kila mmoja wetu ana uwezo na kila mmoja wetu ana kitu ndani yake, na unaweza kuamua, sababu maisha ni maamuzi ambayo tunafanya siku kwa siku. Hawa walipokea, wa kwanza alipokea 5, wa pili akapokea 2, wa tatu akapokea 1. Wa kwanza akaamua kuzidisha hesabu, kufanya biashara na akazalisha. Wa pili naye akasema hapana, ni lazima nifanye kazi. Akafanya kazi na yeye akazalisha. Mwingine akawa, tunaweza muita na akawa pumbavu, akasema hii moja nitafanya nao nini? Akatupia chini, akadharau kile ambacho alipewa. Hapana kudharau uwezo ambao Mungu amekupea. Kuna watu wanajidharau, wanasema mimi siwezi kufanya kitu, na mimi nitafanya hapa, na hiki nacho kitanisaidia namna gani? Usidharau kile ambacho ulicho nacho. Chochote ambacho Mungu anakupea, ana uwezo wa kukizidisha ikiwa utaamua kukitumia kwa ajili ya utukufu wake. Wakati Yesu Kristo anatembea, anahudumia umati wa watu, saa zinapita, watu wanasikia njaa. Wanafunzi wanamuuliza, hawa watu tumekuwa na wao kuanza asubuhi mpaka saa hii na wanahisi njaa, tutafanya namna gani? Yesu aliwauliza kuna nini? Kukaonekana kuna kijana ambaye alikuwa na samaki wawili na mikate mitano. Akasema hapa kuna samaki wawili na mikate mitano. Yesu akasema basi leteni hiyo. Akaichukua, akaiombea, akashukuru. Na ndio maana wanaweka kikapu cha kushukuru hapa. Kuna nguvu katika kushukuru Mungu. Wakati aliposhukuru, hiyo mikate ikavunjwa vunjwa, samaki ikavunjwa vunjwa, watu walikula na zingine zikasalia. Somo ni kwamba usidharau kile ambacho uko nacho. Kile kidogo ambacho unacho, ukikiamua kukutumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kinaweza kulisha maelfu na maelfu. Bwana tusaidie.
Amen.
Shilingi yako moja au dola yako moja ambayo unatoa kwa ajili ya utukufu wa Mungu inaweza ikafanye kazi kubwa katika kanisa hili. Dola yako tu moja ambao unatoa kwa hiari na kwa moyo mkunjufu ina uwezo wa kufanya kazi na kufikia watu maelfu na maelfu. Usizike uwezo au talent ambao Mungu ameweka ndani yako. Kila mmoja wetu ana uwezo, Hakuna anayekuja hapa ambaye hana uwezo. Hakuna anayekuja hapa ambaye hana kitu. Lakini maamuzi ni yako. Unaweza kuamua kutokutumia kile ambacho Mungu ametia ndani yako. Na ukifanya hayo maamuzi, hakuna kenye utapokea. Ukisema tu nikalie hii talent ambayo nilipewa, siwezi nikaimba, siwezi nikafanye hii, basi itakaa na hautaiendelesha, lakini baadaye utaulizwa maswali na yeye aliyekupea uwezo. Ndani yako kuna uwezo, ndani yako kuna nguvu, ndani yako kuna hazina, ndani yako kuna mali ambao unabeba, na ukiamua inaweza kubadilisha maisha ya maelfu na maelfu mahali hapa na mahali pengine. Bwana tusaidie sana.
Ndivyo ilivyo.
Bwana atusaidie kujijua ya kwamba tuna uwezo. Una uwezo. Licha ya umri yako, ndani yako kuna uwezo wa kufanya mambo makubwa. Unabeba uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Usikalie uwezo, usifiche uwezo, usifiche kipawa ambacho Mungu ametia ndani yako. Mstari wa 17. Vile vile na yule mwenye mbili, yeye naye akachuma nyingine mbili. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akificha fedha ya bwana wake. 19. Baada siku nyingi akaja bwana wa mtumwa wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. 21. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Kazi zote ambazo tunazifanya kwa uaminifu, Mungu atatulipa. Chochote unachokifanya kwa uaminifu katika nyumba ya Bwana, Mungu atakulipa. Hiyo ni somo ambayo tunapata kwa hiyo mstari. Somo la pili, tutaulizwa maswali. Tutaulizwa maswali na Mungu kwa kila kipawa ambacho aliweka ndani yetu, kwa kila kitu chochote ambacho ametupea. Mungu atakuuliza, na hiki ulikitumia namna gani? Kuanza mikono yako, macho yako, kinywa chako, mali unayomiliki. Mungu atakuuliza ulitumia namna gani? Uliweka chini, ulizidisha, au ulizarau kusema mimi sina kitu, sina kitu na siwezi chochote, siwezi chochote. Lakini ndani yako kuna uwezo. Kijana uliye hapa, unabeba uwezo ndani yako, unabeba nguvu ndani yako, unabeba hazina ndani yako, unabeba utajiri ndani yako, na ni lazima uitumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usiseme mimi sijue kuongea, mimi siwezi nikahubiri, mimi siwezi nikawasome neno la Mungu. Una macho, Ungali unaona vizuri, unaweza kusoma maandiko na uyatafakari na uyachambue. Hata elimu ambao Mungu anakupea neema ya kusoma, atakuuliza ulijua kusoma? Je, kusoma kwako kunakusaidiaje kwa kusoma neno langu na kulihubiri kwa watu wengine? Ulimiliki chombo fulani, ulikitumia namna gani kwa kusaidia watu wengine? Ulijua mimi Mungu? Au ulisema tu hiki hakiwezi kikafanye kazi? Tunashukuru wa mama ambao wanajipea wakati, asema mimi nina chakula nyingi, acha leo nipike niende kukulisha watu wa Mungu. Mungu anatika. Kijana unatumika, unapata 100 yako, unatenga ngapi ya Mungu? Unawekea Mungu ngapi? Muda ambao unao na marafiki yako, ni story gani unawapea? Unawaambia habari za Yesu? Unawaambia habari za Mungu aliyeumba mbingu na dunia na akaumba mwanadamu kwa mfano wake? Au unapiga tu mastori mastori? Kila uwezo ambao Mungu ameweka ndani yetu tuutumie, tuuzidishe kwa ajili ya utukufu wa Mungu kwa uaminifu, sababu tutaulizwa maswali. Na chochote tulicho nacho si chetu, kina mwenyewe ambaye ni Mungu, na anakupea nafasi ya kuishi, na kwa ile muda ambaye anakupea upate kuishi, ujue kwamba baadaye atakuja naja upesi. Shika sana ulicho nacho na ukakitumie vizuri. Tutaulizwa maswali hata kwa muda tulioishi. Uliishi miaka fulani, ulifanya kitu gani? 20:22. Akaja na yule aliyepokea talanta mbili akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta mbili, tazama talanta nyingine mbili nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kukusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyo nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa tele, lakini yeye asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kazi tunazozifanya tutalipwa, na waaminifu Kwa machache na kwa madogo watainuliwa. Ukiwa mwaminifu, uaminifu ni mtaji, uaminifu ni capital. Mungu anasema mtu yoyote ambaye ni mwaminifu kwa machache atamwinua. Ni vizuri watu kujitahidi kuwa waaminifu. Waaminifu kwa namna unatumia wakati wako, mwaminifu kwa namna unatumia kila hazina, kila mali, kila kipawa ambacho Mungu anakupea. Tunaweza kusoma katika kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya 4, Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wake wa 10. Tuone maandiko yanatuambia namna gani. Inatuambia kuhusu vipawa. Mungu anapeana vipawa mbalimbali na tofauti. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 10,
Sura ya 4
mstari wa 10.
mstari wa 10 tunaishia ngapi?
Soma kwanza hiyo 10.
Tunasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 na aya yake ya 10. Tunasoma kwa neno la Bwana. Kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama wakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiri maandiko yako wazi. Sisi ni mawakili wa Mungu. Wakili ni mtu ambaye anachunga au anatunza mali isiyo yake. Sawa kanisa, sawa Mkristo, sawa Wakristo, tunalinganishwa na mawakili. Na maandiko yanatuambia tuwe mawakili wema wa neema mbalimbali. Sawa, Bwana anasema kwa neema mbalimbali. Mungu anaachilia neema mbalimbali, uwezo mbalimbali, vipawa mbalimbali, karama mbalimbali kwa Wakristo, kwa kanisa. Kwa lengo gani? Kwa lengo la kuhudumiana. Na ndipo maana unaona mmoja anajua kucheza keyboard, mwingine anajua kupiga gitaa, mwingine anajua kuendesha gari, mwingine anajua kupanga viti, mwingine anajua kufanya hii na hii kwa uwezo mbalimbali. Na Mungu anafanya hiyo kwa kusudi ya kwamba kusije mtu ambaye atakosa na kusije mtu ambaye atajinua zaidi ya mwingine. Mupate kuhudumiana mmoja na mwingine na kuona kila mmoja anafaa. Na unapotumia kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kwa uaminifu, ukihudumia watu wa Mungu, hakika Mungu anaahidi ya kwamba wale watumwa na watumishi wema atawainua. Biblia ambayo ni kitabu cha Mungu kinajaa mifano mingi ya watu ambao walikuwa waaminifu. Waaminifu katika kutunza mali, waaminifu katika maneno yao, waaminifu katika mienendo yao. Na Mungu hakuwaacha vile, aliwainua wale ambao hawakudharau uwezo kidogo ambao Mungu ameweka ndani yao.
Yule ambaye alisema ya kwamba licha ya kwamba nimepata hii kidogo, nitaitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mwishowe Mungu alimuinua. Mungu anainua waaminifu. Kuna mtumishi Abrahamu alikuwa na mtumishi ambaye aliitwa Eliezer, alimiliki mali ya Abrahamu na alitumika na Abrahamu kwa uaminifu. Habari ya Yusufu tunaijua katika mji wa Misri wakati wa krize mondiale. Yusufu akiwa katika nchi ya kigeni alipewa achunge ghala la chakula na mali ambao ilisaidia ulimwengu mzima. Dunia kwa sasa, familia, kanisa, makampuni inahitaji watu walio waaminifu. Mtu mwaminifu anatafutika, anatafutika. Iwe katika makampuni zinatafuta mtu aliye mwaminifu, katika serikali wanatafuta watu walio waaminifu, katika mashule wanatafuta watu walio waaminifu. Hata wakati wa Farao walitafuta mtu aliye mwaminifu. Farao akasema, tumpate mtu gani yule ambaye Roho wa Bwana anakaa juu yake? Mtu mwaminifu anatembea kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Na wanatafutika vijana walio waaminifu. Ni nani atawapata? Ulimwengu unawatafuta, wanatafutika. Ni vizuri vijana kujitahidi kuwa waaminifu. Sababu gani tuwe waaminifu? Sababu ni nyingi. Kuna faida ya kuwa mwaminifu. Faida ni kwamba ukiwa mwaminifu hata kwa machache utainuliwa. Sababu ya pili, tuwe waaminifu sababu chochote tulicho nacho ni mali ya Mungu, na atakapokuja tutaulizwa maswali kwa namna gani tulivyoyatumia yale ambao ameweka ndani yetu. Je, ulitumia kwa faida yako wewe mwenyewe au ulitumia kwa ajili ya kupanua ufalme wa Mungu? Sisi tunawakilisha Mungu. Wakili wanaweza itwa tena wabalozi. Mbalozi ni mtu ambaye anawakilisha nchi fulani mahali fulani, na anatumika kwa ajili ya maslaha ya nchi ambao anawakilisha. Hatumike kwa ajili ya faida yake. Tusome katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 39 mstari wa 6. Hapo tunaona habari za Yusufu. 39:6.
Kitabu cha Mwanzo
Mwingine atufungulie Mwanzo 43:16
39 aya ya 6.
ya 6.
Kitabu cha Mwanzo tunasoma hivi 6. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mikononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu.
Amen. Tunasema faida ya kuwa mwaminifu ni kuinuliwa. Hapa ni habari za Yusufu akiwa katika nyumba ya Potifa. Sawa, waliona ndani yake kuna mbegu ya uaminifu, walimwachia vitu vyote. 43 mstari wa 16.
43:16, kitabu cha Mwanzo.
Soma soma.
43:16 tunasoma, naye Yusufu alipomuona Benyamin pamoja nao akawaambia msimamizi wa nyumba yake, walete watu hawa nyumbani, ukachinje na kuandalia, maana watu hawa watakula pamoja nami hadhuri.
Amen, amen. Ukiwa mtu mwaminifu, Mungu anakutumia kwa kuhifadhi na kuwa hata faida kwa ndugu zako. Tunaona Yusufu hapa anakuwa faida kwa watu wa ukoo wa jamaa yake wakati wa njaa. Watu waaminifu wanahifadhi ndugu zao wakati wa janga, sababu wanajua kutumia rasilimali ya Mungu, wanaitumia kwa utaratibu. Wanajua hii inaweza kutumiwa, hii inaweza kutumiwa kwa wakati fulani, na hii inaweza kutumiwa kwa hao watu ambao dunia inatafuta ni watu waaminifu, na wamekuwa wachache, hawapatikani, hawapatikani. Dunia inahitaji watu walio waaminifu. Uaminifu ni mtaji, uaminifu ni akiba. Kijana, jitahidi kuwa mwaminifu. Nataka kuongea kwa kifupi mbele tuende kwa kichwa kingine. Tunaendelea kuhimizana ya kwamba tujue chochote tulicho nacho na sisi wenyewe, hata mahali tulipo, sote ni mali ya Mungu. Hatuna chochote ambacho tunaweza kujivunia, na tunaiona wazi mwanadamu, hii pumzi ikiondoka, licha ya ile ambao alikuwa nao, yote inabaki, yote inabaki hapa duniani. So bora unapoipata uitumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 aya ya 6 na 20. Hapo inatuonyesha chimbuko la utajiri linatoka wapi? Utajiri unatoka wapi? Mali inatoka wapi? Inatoka kwa nani? Chochote ulicho nacho ni nani anakupea? Na ukishajua hayo unastahili kufanya nini?
Kitabu
Kumbukumbu la Torati
sura ya 8
sura ya 8 mstari wa 6 hadi 20. Ni usomi ndefu, lakini tutajitahidi.
tunasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 aya ya 6 mpaka 20. Kwa jina la Yesu tunasoma. Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu akiangiza katika nchi uzuri, nchi yenye vito vya maji na chemichemi na visima vibubukavyo katika makonde na vilima, nchi ya agano na nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate chumo pasina shida, Hutapungukiwa na kitu ndani yake. Nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafunika shaba. Wewe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria ninazokuamuru leo. 12. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga vyumba vizuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika vyumba vya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, na nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. 16. Aliyekulisha jangwani kwa mana wasiojua baba zako, apate kukutweza, apate kuwajaribu ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye aliyekupa nguvu za kupata utajiri na aliyefanya imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. 19. Lakini itakuwa kama ukisahau Bwana Mungu wako na kuandamana na miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. 20. Kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kusikia sauti ya Mungu wenu.
Bwana asifiwe. Hapa tunaona Mungu anapeana mwelekeo kwa wana wa Israeli. Anawatoa Misri, anawapeleka kwa nchi ya ahadi ambao hawatapungukiwa. Na anapowatoa Misri kuwaelekeza Kanaani, anawapea masharti, anawaonyesha vile ambavyo wanastahili kufanya wakiwa na mali, wakiwa na utajiri, wakiwa na heri, wakiishi vizuri. Mstari wa 18 anasema usimsahau Mungu wako, sababu ni yeye anakupea nguvu ya kupata utajiri. Kazi unayoifanya kwa nguvu na unatoa jasho, usifikiri ya kwamba ni kwa uwezo wako. Ni Mungu anakupea hizo nguvu, ni Mungu anakupea hiyo akili, ni Mungu anakupea hiyo hekima ya kutengeneza hii na kile na ukapate pesa.
na ukapate chochote ulicho nacho. Na kile ambacho Mungu anakuambia usikose kunishukuru. Wanapoweka kikapu cha kushukuru hapa, ni maandiko, ni neno la Mungu na ni kwa ajili ya faida yako kumkumbuka Mungu Bwana wako anayekuwezesha kupata pesa na kuwa na afya nzuri. Msinisahau, msinisahau. Lakini kuna wengi wanasahau Mungu muumba wao, badala ya kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hii injili ambayo tunahubiri inahitaji pesa. Hii yote ambao wanafia na wanatoa iligharimu pesa, na kanisa litaendelea kuhitaji pesa kwa kupeleka injili kwa watu wengine ambao wasiomjua, kwa kupeleka upendo wa Mungu kwa watu wengine wasiomjua. Mungu akawaambia, msinisahau. Mnapofika katika ile nchi mtakuwa vizuri, hautapungukiwa na maji, hautapungukiwa na kinywaji, hautapungukiwa na usafiri. Lakini katika yote usimsahau Mungu wako.
Amen.
Kwa lolote unalolifanya, jiulize, hiki ambacho nafanya kinamtukuza Mungu? Kwa hii ambayo nimepata, nimetenga ngapi kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Kuna vijana wengine wanapata pesa zao, wanakuwa na klabu, wanaenda mahali wanakunywa na wanachoma kama ni mbuzi au wanakula nyama choma. Lakini katika hiyo yote ambayo unafanya, sehemu ya Mungu iko wapi? Mungu anachukua nafasi gani katika hiyo? Maandiko yako wazi na yako clear ya kwamba ni Mungu anakupea nguvu ya kufanya kila kitu. Usije ukajigonge kwa kifua ya kwamba mimi ni shujaa, mimi nina uwezo kabisa. Uwezo ulio nao unatoka kwa Mungu, na Mungu anataka umkumbuke. Mungu anataka umtambue ya kwamba ni yeye anakuwezesha. Usimsahau Bwana Mungu wako kwa matoleo yako, kwa matumizi ya wakati wako, kwa mali yako, kwa nguvu zako. Usimsahau Bwana Mungu wako. Bwana tusaidie.
Amen.
Chimbuko la utajiri na vyote tulivyo navyo ni Mungu. Kwa hiyo tunapovitumia tusimsahau Mungu. Unapoishi hapa Australia usimsahau Mungu, sababu ni Mungu alikuleta, alikutoa Afrika akakufikisha hapa. Usiseme ni akili yako, ni werevu wako, ni bidii yako. Ndio, usikose kuwa na bidii, usikose kuwa na plan, uwe na project, pangilia, lakini ujue anayepeana nguvu ya kukamilisha kile ambacho unapanga ni Mungu. Sababu katika moyo wa mwanadamu kuna mawazo na kuna mipangilio mingi, lakini ni Mungu anapeana uwezo wa kukamilisha.
Na ikiwa Mungu anatupea uwezo wa kukamilisha, basi usimsahau Mungu kwa matoleo yako, usisahau Mungu katika kazi yako, usisahau Mungu kwa lolote ambao unalolifanya. So next time tutasoma namna gani mali zinatoka kwa Mungu na tena ni lazima zirudie kwa Mungu. Namna gani unaweza kurudisha kwa Mungu kile ambacho amekupea. Tutaangazia kitabu cha Malaki sura ya 3 na mstari wa 6, aya ya 6 mpaka 13. Na hiyo inazungumza sasa kuhusu fungo la 10. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 6 hadi haya ya 6 hadi ya 13. Hiyo inaongea kuhusu sehemu ya 10 au moja ya 10 katika matoleo yako, katika mapato yako. Mungu anahitaji nini? Mungu anahitaji moja ya 10. Na ni moja ya tabia ya sisi wa Kristo. Kama Mkristo anayemwamini Mungu, anayejua ya kwamba chochote ambacho ninakipata ni Mungu ameniwezesha, basi hautashindwa kutoa sehemu ya 10. Hiyo tutajifunza next Sunday, Mungu akitupea neema. Unaweza kujipea wakati wako wewe mwenyewe, ukutaniwe unasoma. Sasa unajua kusoma, uisome na uisome, na tutakaposimama hapa itakuwa rahisi wewe kuelewa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Naamini neno lako ni roho na neno lako lina uhai. Litimize kusudi lako kwa hawa ambao wamelisikia kwa ajili ya ujenzi wa mwili wako Yesu Kristo na kanisa lako. Tunaomba haya kupitia jina lako takatifu ya Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.